Ni hatari sana kuwa na watu ambao unapata taarifa zinazoonekana kuwa wao kinyume na wewe na unaendelea mbele na hao watu. Maisha ya mtu yako ndani ya mfumo. Maisha ya kwako, yani ni ya kwako wewe, Mungu ameyaweka kwenye mfumo. Yani maisha ni ya kwako, lakini kuna watu au kuna maisha ya kwako hayo Mungu ameyachukua, amegawagawa wa watu. Wale watu wakikorofisha, unaharibikiwa. Mtu anaweza akaamua akapita mtaani mtaani kabisa, anazungumza na anakuchafua, alafu ujione kama biashara yako itaendelea. Vile vinafanya kazi kwa sababu huyu anachokifanya hazungumzi kwa kila mtu, hapana, anazungumza kwenye mfumo wa maisha ya kwako. Akienda kuzungumza kwa watu ambao hawakuhusu, hayo maneno hayana nguvu. Kuna neno ambalo akilizungumza mtu, hilo neno ni kwamba litakuumiza. Kwa sababu gani? Huyo ni mtu ambaye yuko kwenye mfumo wa maisha ya kwako, ndio maana linakuumiza. Lakini neno lile lile akaenda kalizungumza mtu mwingine, halikwambii chochote, kwa sababu usipokagua mfumo wako utakuwa unajiuliza, mbona maisha yangu hayaendi? Maisha yako hayaendi kwa sababu kwenye mfumo kule, wewe kama wewe unaonekana hauna shida, lakini mfumo una shida. Mfumo una shida. Kuna vitu vinafanyika, yaani unapoona maji hayafiki kwako, kuna sehemu bomba limeziba au limekatika. Haleluya! Unakagua, unaangalia, jamani, mbona lakini ya, nimefunga valvu jana, yaani jana kweli jamani, hapa mbona maji sasa? Yeye ni kweli maji kwako hauna, lakini kuna mahali kule bomba limekatika, kuna mtu kakata bomba. Kwa nini wewe unakosa maji? Ni kwa sababu huyo mtu yuko kwenye mfumo unaokuletea maji. Unahitaji kupiga hatua. Kupiga hatua ni sawa, ungeweza kupiga hatua, lakini kinachokwamisha maisha hayajaruhusiwa kuwa na mtu mmoja peke yake. Hata Yesu ilibidi atafute wanafunzi 12. Sasa wewe unapuuza. Huyu alikuwa yuko kule, yuko makaburini. Wenyeji wanaendelea na maisha yao, wanaendelea na maisha yao, lakini wamemfunga. Hmm? Hao wafugaji hao wenye nguruwe hao. Wakati unaomba kuhusu maisha kwako, kuhusu huduma yako, kuhusu afya ya kwako, Roho Mtakatifu anakuletea taarifa ambazo zinaonekana kama vile mbona analeta kitu kingine. Sikiliza, Roho Mtakatifu sio mjinga. Yote aliye